Kwa magonjwa kufuatia kero ya maji taka eneo hilo. Wakazi hao wanalalama kwa muda sasa serikali ya kaunti ya Kajiado imekosa kushughulikia tatizo la maji taka ambayo sasa yameanza kuharibu barabara, kutatiza uchukuzi na afya ya wakazi. Tupate mengi katika mseto wa taarifa za kaunti.
Wakazi wa mji wa Kitengela wanaendelea kulalamika kufuatia maji taka ambayo yanaelekezwa kwenye barabara na ambayo kwa sasa yanawaathiri kiafya, kwani maji hayo mbali na kuwaacha wakazi katika hatari ya maambukizi ya magonjwa, maji taka hayo yameharibu miundo msingi wa barabara na kutatiza uchukuzi.
Definitely we are foreseeing a situation whereby cholera and many other diseases will be rampant around because of what is happening. People releasing sewer freely, even on daytime, without fear. They are just pumping their sewer, their raw sewage to the road.
Kwingineko, mashindano ya uigizaji almaarufu Drama Festival yameng'oa nanga huku shule mbalimbali zikishindana na kupimana nguvu kwenye michezo ya kuigiza na kupigania nafasi ya kufuzu fainali ya mashindano hayo. Licha ya serikali ya Kenya kutunga sheria kwa haraka na kupitishwa kwa sera za ulinzi wa watoto, maelfu ya watoto nchini bado wako katika hatari kubwa ya madhara kutokana na mila mbaya kama vile ndoa za utotoni, ukeketaji na mimba za mapema. Kaunti ya Garissa ni moja kati ya kaunti ambazo zinapigana na unyanyasaji wa watoto kufuatia mila potovu.
Watoto hawa ambaye wazazi yao wamewachana wapewe because they are vulnerable. They are most vulnerable children in this area.
Waziri wa elimu kaunti ya Bungoma David Wamalili amepuuzilia mbali lalama za aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati kuwa serikali ya sasa ya gavana Lusaka iliwaondoa wanafunzi waliokuwa kwenye ufadhili wa elimu ya Bungoma Scholarship licha ya yeye kuondoka mamlakani, idara ya elimu ikiwa na shilingi milioni 520 ya kufadhili wanafunzi hao.
Baadhi ya hela ambayo inasema kwamba tulikuwa na hela milioni 400, milioni 524 na hatukuzipeleka shuleni. Ningependa kusema kwamba si sahihi.
Majid Hussein, Look Up TV.